Basi wangwana wa Nakuru, hamjambo? Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa mabado. Ni leo si leo, ni leo si leo. Basi wangwana wa Nakuru, mimi nimefika hapa leo na nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ati ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nataka mnisikize watu wa Nakuru. Nyinyi mnajua, nyinyi mmekuwa mkisafiri kwenda Nairobi, ni kweli ama si kweli? Barabara hii ya kwenda Nairobi imekuwa ni kizungumkuti, ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara iko na ajali mingi, hiyo barabara iko na msongamano mkubwa, hiyo barabara imeleta hasara kwa biashara, hiyo barabara imeleta matatizo mengi, ni kweli ama si kweli? Na ilianza kuzungumziwa hiyo barabara miaka 20 iliyopita. Watu wa World Bank walimaliza mambo ya feasibility study miaka 10 iliyopita, lakini haikuweza kujengwa. Mimi nimesema kwa watu wa Nakuru, kwa sababu niliwaahidi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hiyo barabara nimekuja kuanzisha leo, na tutajenga, tutamaliza ndani ya mwaka moja na nusu. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Hiyo barabara itatugharimu bilioni 170, na nimeweka contractors wawili, mmoja anaanzia kule Rironi, mwingine anaanzia hapa Gilgil. Ndio hii barabara tumalize, ili ile tulikubaliana na nyinyi, si tulikubaliana Madaraka tarehe 1 mwezi wa 6, kwa mapenzi ya Mungu 2027, ile Madaraka Day tunafanya hapa Afraha Stadium hapa Nakuru. Nyinyi mnanielewa my friends? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Na nimeambia hao makontrakta, hiyo barabara wakati tutakuja hapa mambo ya Madaraka, hii barabara itakuwa imekamilika kutoka kule Rironi mpaka ifike Mau Summit. Nyinyi mnanielewa? Na nimesema vile vile hapa Nakuru tuko na msongamano mkubwa sana kuingia town ya Nakuru. Ni kweli ama si kweli my friends? Sinaleta shida kubwa. Na mimi nimeambia contractor hapa Nakuru tutaweka viaduct, yaani tutajenga barabara ya ghorofa. Wale wa kupita kutoka Nakuru watapitia ghorofa, itakuwa hapa juu ikienda huko. Wawache kusumbua sisi hapa Nakuru ama namna gani my friends? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Hiyo kazi ndio nimesema mimi nikuje hapa niwaeleze watu wa Nakuru ya kwamba vile niliwaeleza na vile tulikubaliana na nyinyi, hii barabara sasa in the next 1.5 years hiyo barabara itakuwa imekamilika. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Na nimesema vile vile tumepata pesa kutoka Bank ya Asia Infrastructure Fund ya kusukuma feasibility study ya hiyo barabara kutoka pale Mau Summit